Naam. Sawa, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Grupu lako la damu ni grupu gani? Grupu lako la damu ni grupu gani?
Wanasemaga sijai kupima nikajua ni group gani, lakini wanasemaga ni O, si O.
Mm. Wanasema wakina nani? Wakati wewe ndio mwenye.
Sijawahi kupima kwa hiyo sijajuaga ni group gani.
Sasa wakina nani walikuwa wanasema?
Nasikia watu wakiamua nani kama daktari, kuna kipindi nilienda akaniambia damu yako ni group O. Kuna kipindi nilienda hospitali akaniambia damu yako ni group O.
Mm.
Sasa sikuwa na uhakika kwa sababu
Hii wiki moja ambayo wewe umetumia dawa, ni kitu gani umeona ndani ya mwili wako?
kitu ambacho nimeona kwanza kikubwa kwanza nilikuwa nachoka sana mwili.
Mm.
Yaani nachoka. Kwa sasa hivi ule uchovu uliisha.
Mm. Mm.
Uchovu ulipungua ukaisha, na huko miguu nilikuwa nalegea legea sana.
Mm.
Lakini sasa hivi na kidogo naamka nimechangamka.
Mm.
Tofauti na mwanzo nilikuwa nikiamka naamka nimechoka, hata nikifika kazini ni mtu wa kusinzia sinzia tu.
Mm.
Yaani uchovu sana ndo umeisha.
Mm.
Ile dawa kubwa nasikia tunakunywa kikombe kimoja na nusu, na tunakunywa ikiwa na moto, kwa sababu nikiwa nikishachemsha ile dawa kubwa, ile chupa kubwa ile, nachukua kijiko napima na miminia nachemka, alafu then nakunywa.
Mm. Mm. Mm.
Ila nikishakunywa nazima gesi ile, kija nikuta haijapoa sana, namimina nusu nakunywa.
Mm. Sijakuelewa.
Kuna ile chupa kubwa ya mwisho
Ni kijiko kimoja unaweka kwenye maji ya vikombe viwili na nusu, unabakia kimoja na nusu.
sawa sawa, inachemka mpaka inabaki kikombe kimoja na nusu. Hiyo ndio
Kwa nini usinywe kimoja na nusu chote? Kwa nini uanze nusu au unywe nzima unywe nusu? Kwa nini usinywe kimoja na nusu chote?
yaani kikombe ni kubwa la kupimia kimoja na nusu ndio changamoto, ilikuwa sina hicho kikombe.
Una kikombe, unaweza kununua dawa unashindwa kununua kikombe.
Kikombe nilinunua, na sikuwa natafuta kikombe cha maji hichi kidogo kimenisumbua, lakini nilikipata.
Mm. Mm. Halo. Mm. Nipe dakika 7 bwana.